ZBC. Hata hivyo haijaeleweka ikiwa kinachoshuhudiwa nchini humo ni mapinduzi ya kijeshi. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Afrika Kusini, Isaac Nkomo, na kwanza nilimuuliza anaitafsiri vipi hali inayoendelea kwa sasa Zimbabwe.
Kinatokea nchini Zimbabwe ni jambo moja tu na linaitwa kitu kimoja tu, ni mapinduzi ya kijeshi. Wamepindua serikali ambayo ilikuwa madarakani, ingawa jeshi linakana, linasema kwamba wao hawapindui, si mapinduzi. Lakini nimezungumza na mchambuzi wa mambo ya siasa nchini Zimbabwe, Bwana Ibo Mangazo, naye pia anakubali kwamba haya ni mapinduzi.
Kwa jicho la nyie wachambuzi ni mapinduzi Zimbabwe. Sasa nini kitarajiwe hivi sasa kutokana na hali hii ambayo haieleweki hadi hivi sasa, ingawa tunasikia kwamba Rais Mugabe pamoja na mke wake wanashikiliwa na jeshi?
Habari inasema kwamba Bwana Mugabe anashikiliwa, lakini habari pale pale inasema kwamba Mama Mugabe ametoweka, alitoweka tangu jana, ambapo jeshi ambao walivyokuja kuingia mtaani naye pia akapotea, haeleweki yuko wapi, akiwa anasema kwamba yuko nje ya nchi. Jambo lingine ambalo limetokea ni kwamba makamu wa rais ambaye alifukuzwa kazi Emmerson Mnangagwa amerejea nchini. Yeye yuko karibu sana na jeshi na kuja kufukuzwa kwake ndio jambo ambalo limepelekea hili jeshi kupindua hiyo serikali, na inasemekana kwamba kutafanyika ama kutaundwa serikali ya mpito ambayo itaongozwa na yeye Bwana Mnangagwa. Sasa hilo hajatangazwa, lakini hilo ndio kitu ambacho watu ambao wana undani zaidi ya mambo ambayo yanakuja kutokea nchini Zimbabwe wanavyosema.
Lakini wakati huo huo pia huu mpasuko ndani ya chama cha ZANU PF unaonekana wazi hivi sasa. Je, kwa mtazamo huu unaiangalia vipi ZANU PF kama chama na hatma yake?
Hiyo ni swali zuri sana, lakini jibu lake kwa bahati mbaya itakuwa refu, lakini nitajaribu kulifupisha. Kwa kifupi, tuseme kwamba huu mpasuko wa ndani ya chama cha ZANU PF ni mpasuko wa kudumu. Ni kwamba kusema kweli, chama cha ZANU PF itakuwa vigumu sana kwa hiki chama kuja kuwa maarufu ama kurejea katika hali ambayo ilivyo, na hiki chama kimesambaratika kwa sababu mgawano, mpasuko uko katikati. Kuna kikundi ambacho kimekuja kuondolewa madarakani, na sasa hivi watu ambao wanakuja wapo katika kikundi hicho wanakuja kutiwa mbaroni, na kikundi kinginewe ambacho kinaongozwa na Bwana Emmerson Mnangagwa kinakuja kuchukua madaraka.
Nkomo, swali hilo naona utahitaji muda mrefu sana kulijibu, lakini tulikatie hapo. Ila hatma ya Mugabe unadhani itakuwa ipi?
Mugabe ni mzee na pia kusema kweli fahamu zimepotea. Mugabe amewekwa madarakani na watu na kile kikundi ambacho cha ufisadi ambacho kilikuwa kinanyonya na kuja kufuja hela za serikali, na Mugabe akabaki pale pale. Mugabe kusema kweli hana uwezo mwinginewe, kama vile wakati mwinginewe anakuja kusoma spichi ambazo hakupangiwa, ni kwamba yeye alikuwa anatumiwa.
Nam, huyo alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Isaac Nkomo, kama alivyozungumza nami akitoa tathmini yake kuhusiana na wapi inakuelekea Zimbabwe.
Jeshi la Zimbabwe hii leo limechukua mamlaka ya nchi hiyo licha ya kukanusha hatua kwamba hatua hiyo ilikuwa ni mapinduzi ya kijeshi. Hadi leo asubuhi ilikuwa bado haijafahamika wazi aliko rais wa nchi hiyo Robert Mugabe, huku kukiwa na uvumi kuwa kiongozi huyo anashikiliwa na jeshi. Msemaji wa jeshi la nchi hiyo Sibusiso Moyo amesema mapema hii leo Jumatano kupitia matangazo ya televisheni kuwa Mugabe na familia yake wako salama na wamehakikishiwa usalama wao. Amesema anataka ifahamike wazi kuwa hatua hiyo hailengi jeshi kuchukua madaraka ya serikali, bali jeshi lilikuwa linawalenga wahalifu wanaomzunguka kiongozi huyo ambao linadai wanasababisha matatizo ya kiuchumi. Moyo amesema mara tu watakapokuwa wamekamilisha operesheni yao, wanatarajia kuwa hali itarejea kuwa kama kawaida. Hali haikuwa shwari katika mji mkuu wa nchi hiyo Harare hii leo asubuhi, mnamo wakati ofisi za Rais Mugabe pamoja na bunge zikiwa zimezingirwa na vikosi vya usalama, huku vifaru vikionekana kufanya doria katika mji huo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaamini kuwa jeshi limefanya mapinduzi licha ya kukanusha. Naiptau. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson leo ametoa mwito juu ya haja ya kufanyika uchunguzi wa kina kuhusiana na tuhuma za